Wakati Babu Tale amekwenda kwenye mahojiano na kituo cha Clouds FM Dar es Salaam majuzi, mtangazaji Adam Mchomvu kutokea Double XL ya Clouds FM alimuuliza kwa nini mlikataa ngoma za wasanii wa lebo ya WCB zisipigwe redioni kwetu. Sasa kama unakumbuka, Babu Tale akaja akajibu, hatujawahi kukataa, ila ni ninyi Clouds mlioamua kutokucheza nyimbo za wasanii wetu, hivyo nasi tukaamua kama mbwai na iwe mbwai, si ndio wanasema vijana mjini? So kama barida iwe barida, na kila kitu kinakuwa kiko kimekaa kwenye njia yake elekezi zaidi. Sitaki kuiongelea sana before ugomvi wa vituo hivi viwili kati ya Clouds Media pamoja na WCB ama Wasafi kwa ujumla, kwa sababu hivi ni vituo viwili na ambavyo vinaamini kwamba kuna misingi mikubwa sana ya kuheshimu masuala ya kibiashara na kadhalika. Kwa asiyeweza kuelewa chochote duniani, inaweza kuwa rahisi sana kuelewa namna gani ambavyo hawa watu wanakuwa wanajipambanua, si ndio? Anaelewa kuhusu issue ya Clouds FM na Wasafi, na hata nilipoanza kuliongelea mwanzo, sio kwa sababu napenda kuchokonoa vitu vilivyopita, hapana, ila ni kwa sababu tu nataka kukuaminisha kwamba kweli pande hizi mbili kama zina shida hivi katika masuala mazima ya kuweza kutengeneza misingi ya biashara na kadhalika, au sio? E bana, ninachokitaka kubonga na wewe kwa sasa hivi ni kishikaji kabisa, ni kizazi. Hebu tuongelee ni nani anayeathirika kwenye vita hii na kwa nini, kama ikiwezekana wawili hawa wanatakiwa wamalize tofauti zao kwa namna gani ili kuweza kutengeneza uwiano mzuri wa jambo hili. Lakini jambo la pili pia, siku hizi hata sio dili kivile sana kusikiliza ngoma kupitia radio. Mtu akisikiliza tu hamu ya kusikiliza yope, hana ulazima na kusubiri mpaka Simami Baby wa Clouds FM aende akaigonge kwenye Double XL. Ni kama anaweka zake bando, si ndio? Anaingia YouTube. Yeah, so unaweza ukawa unaingia YouTube unakula burudani, na kama tunavyofahamu pia kwa hapa Bongo Bongo hakuna watu ambao wamefanikiwa kutawala mitandao ya kijamii kama watu wa WCB. Miongoni mwa wasanii ambao wanaathirika kwenye hii vita ni miongoni mwao ni mshikaji wetu kuitwa Marioo. Of course, huyu ni bwana mdogo ambaye anaathirika. Kama unakumbuka Harmonize wakati ameenda kwenye exclusive baada ya kutoka kwenye records label ya WCB aliwahi kuzungumza akasema kuna wasanii ambao wanafanya kazi nzuri tu na wanapata wakati mgumu sana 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 wa kuweza kuchagua upande, yani wawe upande wa Clouds Media ama wawe upande wa Wasafi Media katika mazingira ambayo yalikuwa yanaonekana. Though miongoni mwa wasanii ambao waliwahi kuwa mention ni pamoja na Marioo. Huyu ni miongoni mwa wasanii ambao ni dhahiri wanaweza kawa wanaathirika, kwa sababu mara kadhaa tumekuwa tunamsikia na kumuona Marioo akiwa mentioned kwenda kufanya performance kwenye show ya Wasafi. At the moment time pia anakuwa mentioned kwenye kufanya show ndani ya Clouds Media. Mwingine ni Dogo Janja Janjaro. Yeah, Janjaro pia ni miongoni mwa majina ambayo yamekuwa yanapata airtime kubwa katika upande wa Clouds Media pamoja na Wasafi Media. Ni dhahiri unaweza ukasema kama ni moja kati ya vijana ambao wanaathirika katika eneo hili, kwa sababu tu akishakuwa na upande wake maana yake anakuwa amejichagulia jambo fulani. Msanii mwingine ni washikaji wa kuitwa Weusi. Weusi pia hawa wamekuwa wanaitwa sehemu zote mbili, si ndio? Bila kumsahau na Nandy pamoja na Maua Sama. Hawa ni miongoni mwa wasanii ambao unaweza ukasema ni kama wanapata tabu sana kuhusiana na mgogoro huu kati ya Clouds Media pamoja na Wasafi Media. Kama unakumbuka, ziliwahi kutoka story nyingi sana za Nandy kuhusishwa na namna ambavyo mazingira ya yeye kwenda kufanya interview pale Clouds Media na kwenda kufanya interview Wasafi Media. Sasa ile dhima ya kwamba Nandy alitolewa kupitia mikono ya watu wa Clouds ni kama pia mwenyewe inaweza ikawa inampa wakati mgumu sana kuweza kuchagua upande, na ikilinganisha kwamba inawezekana ikawa ni masuala ya kibiashara, kwamba akiwa upande wa Clouds anapata biashara na akiwa upande wa Wasafi pia anaweza akawa anapata vivyo hivyo pia biashara. Lakini pia the same kwa Maua Sama. Hawa ni wasanii wote ambao wanahitaji sana vyombo vya habari kwa ajili ya kuweza kuwafikia mashabiki zao. Na hata nguvu ya mitandao ya kijamii tunafahamu pia sasa hivi inaongea katika nafasi kubwa, lakini hauwezi ukalinganisha na namna ambavyo wa WCB walivyojiweka katika misingi ambayo wao wanaiona na kuweza kuitizama katika eneo lao, si ndio? Wanaathirika hawa ni kwa sababu tu ya automatic, moja kwa moja wanajikuta wanalazimika kuchagua upande, kwamba wewe ni msanii wa WCB au wewe ni wa Clouds, inabidi uchague. Na je, wakati unachagua Watu ambao walikupa nguvu ya kuweza kusimama kwenye mainstream, yani kwenye game ya muziki wa Bongo Flava ni watu gani? Kama watu wa Clouds, unabaki unajiuliza mwenyewe maswali kwamba sasa hii ngoma unaichaguaje, unafanyaje na kaaje katika mazingira hayo ambayo yanaonekana kuweza kuwa katika hivyo. So Wasafi wakimuita msanii kwenye Wasafi Festival akasema siwezi kwa sababu pesa ndogo, alafu kesho yake akaonekana kwenye jukwaa la Tigo Fiesta ama Fiesta, iwe ni Mwanza au Tanga, ni rahisi pia kwa Wasafi kuweka kinyongo na kuanza kumpunguzia airtime kwenye media yao. Na hili hata Clouds pia wanaweza kushawishika kulifanya pia. Kwa hiyo unaona kabisa mazingira ambapo yanavyoongea pia kwa baina ya watoto wawili. Mfano mzuri na kukumbusha, mwaka 2018 kulikuwa na Fiesta, huku kwa kuna Wasafi Festival. Faridi Kubanda, Fid Q alikuwa anafanya show za Fiesta. Hatujui kwa nini ya kufanya show za Wasafi Festival, lakini hilo sio muhimu sana kwa muda huu kulizungumza. Sasa kuna siku pia wasanii walikuwa mkoa mmoja kwa ajili ya show, na kwenye video ya tangazo la show hiyo Fid Q anasikika akisema, yani ninyi mnasubiria kutulinganisha na watu wanaosubiri sisi tufanye na wao ndo wafanye, hebu acheni upumbavu. Basi hivyo ikawa ni tatizo baina yake yeye pamoja na watu wa Wasafi Media. Wasafi na timu yao pia wakaamini, wanasema ni kama wanasemwa hivi wao, wakati Fid Q mwenyewe anapinga kabisa kwamba hakuwa anamaanisha iko ambacho kinaonekana kuweza kuzungumzwa. Ilikuwa nongo sana, yani mpaka Babu Tale akamsimanga Fid Q na kumwambia eti yupo kwenye game kitambo sana, lakini hana gari ya kutembelea, hana gari, yani hana ndinga. Yote haya ni kwa sababu ya ukweli kwamba kwenye vita ya Clouds na WCB wanaoumia ni akina Fid Q na wasanii wengine kwa ujumla, na sio media zenyewe mikwaruzano katika eneo hili, kwa sababu wao wanasimama katika msingi wa kuweza kusimamia utaratibu wa biashara na wanafanya biashara katika misingi ambayo wao wanaiona katika mazingira ambayo wanajaribu kuonekana hapa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mgogoro wa Clouds Media pamoja na Wasafi Media unaonekana pia kuweza kuwanyoosha wasanii ambao nimetoka kuwa mention. Wewe mwenyewe pia unaweza ukashare na mimi ni wasanii gani wengine ambao unawatizama kama wanaweza kawa wanaathirika sana kutokana na mgogoro wa Clouds Media pamoja na Wasafi Media, ambapo juzi Babu Tale ameenda, lakini mpaka sasa hivi hakuna taarifa yoyote official ambayo inazungumza kwamba wawili hao tayari wamemaliza tofauti zao na kama wanaweza kuwa kwa pamoja kwa ajili ya kuweza kusupport game ya muziki wa Bongo Flava kwa ajili ya kuweza kukisogeza mbele. Drop comment yako hapo chini. Mimi naitwa Mpapuki, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare.